Tena kuwashukuru kwa kazi nzuri mliofanya kuhabarisha Watanzania na dunia nzima juu ya kile kilichokuwa kinaendelea Dodoma katika mchakato wa kidemokrasia wa Chama cha Mapinduzi wa kukabidhiana kijiti cha uongozi wa juu wa chama chetu kuanzia mwanzo mpaka tulipomaliza. Tunashukuru kwa kazi nzuri mlioifanya. Lakini tunashukuru pia kwamba kwa sehemu kubwa mmetusaidia kubeba mzigo huo kwa 100% kwa gharama zenu nyinyi wenyewe katika vyombo vyote vya habari vya televisheni, magazeti na redio. Kwa tunawashukuru sana na hata wale wa blogs. Sasa kilichonifanya niwaite leo tukutane mchana huu ni juu ya kauli zilizotolewa jana na wenzetu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kufuatia kile wanachosema ni operesheni ya kuzunguka nchi nzima katika mwamvuli wa kile kinachoitwa UKUTA, sijui umoja wa kupambana na udikteta Tanzania. Juzi walikuwa na nyingine, leo imebadilika tena, imezaliwa kitu kingine kinaitwa UKUTA. Ni kwa nini nimeona ni vizuri tuzungumze na ninyi? Ni kwa sababu nimeona kwamba mkakati huu na mpango huu umefunikwa zaidi na uzushi na uongo uliokithiri unaojificha chini ya hicho kinachoitwa kupambana na udikteta nchini. Na hasa wamejaribu sana kupotosha katika kauli walizozitoa jana, wakimaanisha kwamba serikali ya awamu ya tano chini ya Dr. John Pombe Magufuli inaminya demokrasia katika nchi, inazuia mikutano ya kisiasa, na wanajumlisha tu bila kubainisha kwamba wenyewe walipofanya mkutano na waandishi wa habari jana walitoka katika kikao cha kamati kuu ya Chadema. Tangu wameanza kikao mpaka wamemaliza hawakupata bugudha yoyote kutoka kwenye chombo chochote cha dola. Imeripotiwa kwamba kikao chao kimekutana ama siku mbili au siku nne, lakini katika kikao hicho hakuna chombo chochote cha dola kilichowaingilia. Hivi juzi tu chama cha NCCR Mageuzi walikutana, nilisoma kwamba wamefukuza na makamu mwenyekiti wao wa chama chao. Bila shaka kile kilikuwa ni kikao cha kisiasa, lakini vikao vya kikatiba. Lakini wakati huo tumeshuhudia wabunge kutoka katika kambi mbalimbali, vyama mbalimbali, wakipita katika majimbo yao wakifanya kazi yao kama wabunge, na hakuna niliyesikia kwamba amekamatwa na chombo chochote cha dola. Nimeshuhudia kwenye luninga ndugu Waitara, mbunge kutoka chama cha Chadema, akifanya kazi ya kisiasa katika jimbo lake na hata kugawa madawati. Nimeshiriki na kushirikiana na mbunge wa Siha Mollel katika shughuli ya jamii iliyofanyika pale Donyoromorwak katika wilaya ya Siha, ambako jamii ya Wamasai walikutana katika mchakato wa kung'atuka kwenye rika moja na kwenda jingine, tukiwa na waziri wa habari ndugu Nape Nnauye. Hakuna aliyebugudhiwa. Tumeshuhudia dada yetu Esther Bulaya akifanya Matiku akifanya kazi yake huko kwenye jimbo lake. Hakuna mbunge aliyezuiliwa. Mbunge mmoja wa viti maalum wa Chadema kule Tabora tumeshuhudia akifanya kazi yake, hakuna aliyebugudhiwa. Kwa hiyo vikao vya ndani vya vyama vya siasa wote hakuna mtu ambaye amezuiwa. Vikao vya kikatiba ni ruksa, tumeruhusiwa wote. Ziara za wabunge na madiwani katika majimbo yao wote wameruhusiwa. Kinachofanyika ni kwamba hata sisi wa CCM, katibu mkuu alitaka kufanya ziara ya kuzunguka Tanzania nzima kushukuru. Kulikuwa na ziara ya katibu mkuu wa Umoja wa Vijana ilikuwa inaendelea nchini. Kulikuwa na ziara yangu niliyopanga kwa kutimiza wajibu wangu wa kueleza masuala mazima ya itikadi na uenezi wa sera na siasa za chama chetu kuzunguka Tanzania nzima. Wakati tumepanga hayo, tulizuiwa kwa pamoja katika kile walichoita kwamba ni operesheni ya kuzunguka kumshtaki Rais Magufuli na serikali yake kwa kuminya demokrasia nchini. Na mimi niliwaambieni hapa hapa kwamba watakapobandua tu mguu na mimi nabandika. Sio kwamba nilikuwa sijajipanga, nilikuwa nimejipanga na nimejipanga kweli kwamba wakianzisha timu 4 mimi naanzisha 8.
Wakianzisha mbili, mimi natengeneza nne. Nilikuwa ninamaanisha na nilikuwa tayari nimeshajiandaa. Na ni kwa sababu gani? Kwa sababu nilikuwa ningefanya ziara yangu ya kawaida, katibu mkuu angefanya ziara yake ya kawaida, katibu mkuu wa Umoja wa Vijana angefanya ziara yake ya kawaida, viongozi wa Chama cha Mapinduzi wangefanya ziara zao za kawaida. Lakini kilichonifanya wakati ule nieleze kwamba watakapokwenda mahali ni kwa sababu walisema wanakwenda kueleza hicho kama kinachoonekana kama ni tulichokiona sisi dhahiri kwamba ni upotoshaji. Nasema hatuwezi kuruhusu watu wenye uchu tu wa madaraka kuzunguka na kupotosha watu alafu na sisi tukakaa kimya. Sasa kama basi kila mtu yuko huru, Bwana Mbowe yuko huru, Mheshimiwa Mbowe yuko huru kufanya ziara katika jimbo lake la Hai bila kuudhiwa. Mbunge yoyote yuko huru kufanya siasa katika eneo lake, lakini tumezuiwa mikutano hii ya jumla. Sisi tuliheshimu maelekezo ya jeshi la polisi na tungetamani waturuhusu. Hata leo ningetamani waruhusiwe kesho. Lakini nachosema kama ajenda ni hii ya kwenda kusema serikali ya Dr. Magufuli inaminya demokrasia, inaingilia uhuru wa bunge, bunge ambalo mimi nimeingia kwa miaka 10, ninajua kwamba kamati za bunge zinapangwa na spika. Uendeshaji wa bunge unaendeshwa kwa mujibu wa sheria, wa katiba, sheria ya kinga na madaraka ya bunge, kanuni za bunge lenyewe. Na hakuna kifungu cha kanuni ambacho kinapungua katika kutoa majibu ya hoja za msingi zinazojitokeza bungeni. Lakini leo wanataka kuwadanganya Watanzania kwamba unataka kufanya operesheni ya kusudia kupambana na udikteta nchini. Udikteta wenyewe unaozungumzwa ili watu wapate kuungwa mkono ni upi? Ni udikteta wa kupambana wa kazi hii nzuri anayofanya Dr. Magufuli ya kushughulika na watumishi hewa, kwamba huo unauita ni udikteta? Dr. Magufuli serikali yake katika miongoni mwa mambo ya msingi ambayo imeamua kutanguliza ni kuziba mianya ya rushwa na kwa kweli kuwabana wakwepa kodi. Sasa wao wanatafuta huruma ya wakwepa kodi kwamba sasa tuungane pamoja tuweke ukuta ambao dhidi ya serikali ya Magufuli. Kwa hiyo kwa lugha nyingine wanataka ukwepaji wa kodi uendelee. Wanasema serikali ya Magufuli imeamua kudhibiti safari za nje. Serikali ya Magufuli imeamua kubana matumizi ili kuelekeza fedha katika kusaidia changamoto za maendeleo ikiwemo kutoa elimu bure inayowakabili wananchi wetu kutokana na hali mbaya ya uchumi. Hiyo nayo inaitwa udikteta. Nataka niwaambie ndugu zangu, kazi nyingine ambayo serikali ya Magufuli imefanya kwa muda huu mfupi na kwa sheria ya bunge ni kuanzisha mahakama ya mafisadi. Na mimi hapa ndipo ninapoona kwamba kelele zote zinazopigwa, kelele zote zinazoitwa ni kuminya demokrasia, ipo katika maeneo mawili. Moja ni kuanzishwa kwa mahakama ya mafisadi, ambapo hii haichagui. Watakao kwenda pale ni wateja wote wenye sifa za ufisadi bila kujali chama, na hii inawanyima usingizi. Watakao kwenda pale ni wale ambao wanakwepa kodi ya nchi yetu, na hao ndio wanaofadhili mpango huu na operation hii. Nataka niwaambieni katika hili, CCM na serikali yake haitarudi nyuma katika mapambano haya. Watumishi wazembe wataendelea kuchukuliwa hatua, wakwepa kodi wataendelea kuchukuliwa hatua, mafisadi watafikishwa katika mahakama ya mafisadi. Na katika hili umoja wa wahalifu, hata ungeunganishwa kwa kiasi gani, hauwezi kurudisha nyuma serikali ya Magufuli, haiwezi kuchafua rekodi njema ya Dr. John Pombe Magufuli. Na nilishawaambia na narudia leo kusema dhahiri kabisa kwamba wale wote wenye nia ya kutaka kuchafua jina la Dr. John Pombe Magufuli na serikali yake katika mapambano haya yenye maslahi kwa wananchi wanapoteza muda, maana jina la Dr. John Pombe Magufuli litaendelea kung'ara na kutumika kama alama muhimu na kubwa katika harakati za mapambano dhidi ya ufisadi wa nchi hii, dhidi ya watumishi wazembe katika nchi hii, dhidi ya ukwepa kodi wa nchi hii, na kwa kweli itaendelea kuwa ni alama muhimu na kimbilio la wanyonge wa nchi hii katika harakati za kurudisha heshima na utu wa Mtanzania ambao kwa kiasi fulani unaweza kuwa umeyumbishwa na baadhi ya makundi machache ya watu waliokuwa wanajineemesha na rasilimali za nchi badala ya rasilimali hizo za nchi kuelekezwa katika ustawi wa wananchi kwa uwiano sawia.